Mpaka sasa hivi wauza madawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu, na jeshi la wananchi linisaidia sana, ningeshapotezwa. Wana teknolojia ya kukupiga hata kwa drone, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kwa mkiona hivi mimi naishi kwa muujiza. Yaani na ndio maana sasa jamaa hivi ujasiri wake unatoka wapi? Najua is from above. Yaani haitokei hapa, hamna mzizi, hakuna junjale hapa, hakuna nini. Yaani is from heaven. Kama Mungu akiamua kuniachilia nipotee sekunde tu, kwa sababu niko kwenye target zao 24/7. Lakini nafurahi kwa sababu gani? Najua hata kama sio watu, lakini kuna mtu mmoja nimemuokolea mtoto wake asife na kuangamia kwa madawa kulevya. Kwa ningeomba sana jeshi la polisi mkoa wetu wa Arusha, hii vita ni ya kujikana. Na hapa nisikize vizuri, piga mahesabu, umejenga nyumba inayopatikana kwa mkondo wa wauza madawa. Unajua kitakachokuja kutokea? Nyumba ile wewe mwenyewe hutakuwa na amani, na watoto wako ukiondoka wataigawana ile nyumba, haitakuwa na faida kwao. Na ndio maana napenda kusema huo msemo sio mzuri sana. Watu wanasema sasa unasema maneno, nikamwambia mimi wakati mwingine huwa naongea kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu wakati mwingine ananiambia sema tu. Kwa sababu na mimi nitadaiwa. Nisipokuambia ukweli utaingia kwenye mtego. Mafanikio yoyote yale ya rushwa ni mbegu ya laana kwenye kizazi chako. Askari polisi, naomba mnisikie vizuri. Mafanikio yoyote yale ya rushwa, yaani unachukua rushwa kutoka kwa mwananchi wa kawaida, mnyonge, maskini, anajikuta anauza shamba, anafunga hata duka lake, pikipiki yake inaondoka, alikuwa na, yani mafanikio yoyote, pesa yoyote unayoipata kwa njia hiyo, jua ni laana ambayo watoto wako watavuna. Na ndio maana watoto wa viongozi wengi wala rushwa hawako salama. La pili, utapata magonjwa ambayo haujawahi utanufaika nayo pesa. Yaani hiyo pesa utakuwa nayo, lakini wewe kazi yako ni kujitibu tu. Hasa kwa nini uishi hayo maisha? Kuna watu huko mtaani hana pesa, hana cheo kikubwa, utamkuta kwenye kijiwe cha kahawa ana amani sana, kwa sababu dhuluma haiko sehemu ya maisha yake. Na ndio maana mimi nawasihi sana viongozi wa dini, ni muhimu sana tukawafundisha watu kujua madhara ya pesa ya rushwa. Asikutishe mtu kumuona anaendesha gari zuri, yawezekana hana hata amani. Asikutishe mtu kuona anakaa kwenye jumba zuri. Kuna watu wengine wana majumba mazuri lakini hawakai kwa amani mle ndani. Akipona kwenye magonjwa anadondoka kwenye jambo jingine. Akipona huku hata mambo ya pressure. Wewe piga mahesabu, mimi hivi mnavyoniona eti hata pressure sina. Yaani misukosuko yote ninayopitia eti hata pressure sina. Sasa fikiria kuna watu kidogo tu, nipe dawa zangu. Nini?
Tumpashie mheshimiwa, pasha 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 pada. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Kwa ndugu zanguni, kidogo kidogo hujaza kibaba. Kuna watu unaweza ukapata pesa, unajipanga kwa ajili ya ujenzi, linaibuka tatizo, ile hela inaondoka. Unapata pesa, unaanza biashara, ile biashara inakosa wateja. Unapata pesa, yani unajikuta kila kamradi ukikaanzisha, kwa sababu chanzo cha ile pesa sio halali. Kwa hiyo matokeo yake, na ndio maana nikipata siku moja nyingine tawaambia uko muhimu pia, mtu akikuletea hata pesa, hata ya asante, itakase basi hata kwa damu ya Yesu.
Sasa.
Kwa sababu hujui ilikotoka. Ziko pesa zinanena mabaya. Kuna watu wananuiza kwenye ile pesa. Wewe si unaona amekuja pale kituoni. Umembana hata akimaliza pale hana namna, inabidi akaitafuta ile pesa. Ile pesa anaenda kwenye chetezo mzee, itapigwa chetezo ile, apigwa moshi ile. Pigwa uvumba ambao hujawahi kuona. Ikija pale unahisi kama vile inanukia, kumbe na kwa sababu umeshakaa kwenye mkao wa rushwa, Mungu anakata harufu, usikii kama ile hela na harufu. Unaipokea. Unaenda kulipia mtoto wako ada. Unaenda kumlipia mtoto wako ada, unapambana asome shule nzuri, litoto alifaulu. Unabaki tu, mimi nimekusomesha kwa gharama kubwa. Mwingine unapambana unapeleka mtoto wako mpaka Ulaya huko, akasome shule nzuri. Linarudi litoto limeshakuwa lishoga.
Mimi nimehangaika, sio nini nimekupeleka, nataka usimamie maadili. Chanzo cha pesa uliotumia kupanda kwenye familia yako haikuwa mbegu njema. Itakufaidi nini ndugu zangu ukipata kila kitu kwenye hii dunia alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Kwa ni muhimu sana sana kwa imani zetu zote tumweke Mungu mbele, tuikatae rushwa, tupambane na madawa ya kulevya na mkoa wetu wa historia. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Mimi nasema hivyo kwa sababu polisi nawafahamu jamani. IGP Wambura nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, yeye akiwa RPC wangu. Nimekaa wiki nzima pale Oysterbay polisi, tunapeana zamu, analala, mimi na control radio. Hapo tuko kwenye operation ya kuhakikisha kwamba uchaguzi 2015 tunamaliza tukiwa wa amani na salama. Akiamka yeye namwacha anaendelea kupiga patrol kwa radio, mimi nalala. Tunatuma mtu anaenda kwenye supermarket anatuletea matunda, ni tumekaa wiki nzima. Tulivyomaliza tukamshukuru Mungu tumemaliza salama. Nikafanya na pati ya kuwapongeza polisi kwa kufanya kazi vizuri na kuwa na amani, na uchaguzi 2015 hakuna mtu aliyeuawa kwa kazi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi. Kwa ninatambua pia kazi nzuri ikifanyika kwenye mkoa tutakula bata kuliko mkoa wote ule. Dar es Salaam nimeacha askari aliyefanya vizuri ameondoka na zawadi ya gari. Ni wenyewe ni mashahidi.
Tuliona.
Nimekuta askari anayefanya kazi nzuri anaondoka na mwamvuli, mwingine kikombe. Kikombe kile wanaenda kukiandika kile. Kuna mtu mmoja kwenye control room pale alikuwa ndo anaongoza katika maoperator wa kupokea simu, akaja kuniletea siku moja vikombe vyake na vikombe 7. Yaani sasa hiki kikombe namuelezaje mke wangu kwamba mimi ndio mtumishi bora wa polisi? Lakini nilihakikisha tunatoka kwenye kikombe mpaka zawadi ya juu ya mwisho ilikuwa ni gari, na tulitoa gari mbili. Askari mmoja kijana wa Field Force aliyefanya kazi nzuri alivyomtambua akachukua gari yake. Na gari sio hizi za ndio, kama unakumbuka story ya ST ilitokea pale.
Ndio.
Sio gari za kinyonge kinyonge. Askari mmoja wa kike, yeye ni upande wa polisi jamii katika kata yake, ndo alifanya vizuri katika kata zote, akaondoka na gari yake. Wengine wakafuata pikipiki, wengine mabati, wengine simenti. Na tulikuwa tumeplani mwaka uliofuata tulikuwa tunataka twende kujenga nyumba ya askari anayefanya kazi nzuri. Hapa Arusha tutafanya makubwa zaidi.
Tuje
Pasha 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 kwa mheshimiwa, pasha pasha, twende. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
msingi wa mafanikio yetu.
Kwa mimi niombe sana kwamba kila atakayefanya kazi nzuri kwa ushirikiano wa RPC na timu yenu tutaweza kuwatambua na kuwapa heshima yake, naye atoke kifua mbele ya kwamba kweli serikali yangu inanitambua. Na mimi haya yote sitayafanya kwa sababu ya mimi, nitayafanya kwa sababu na mimi nimetumwa, mimi ni balozi. Daktari Samia ameteua mabalozi, ni wakuu wa mikoa ni kama wawakilishi mabalozi. Chochote tunachofanya tunafanya kwa niaba ya kwake. Kwa hiyo hili nimeisema kwa upana kwa sababu najua kushamiri kwa madawa ya kulevya kuna mahusiano makubwa sana na rushwa. Tunawajua hawa wanaotengeneza kitu. Hatuwezi kuwa na intelijensia kubwa alafu tusiwajue. Wenye mashamba hatuwezi kushindwa kuwajua. Na tunajua yuko tume ya kupambana na madawa ya kulevya, lakini jeshi la polisi ndio kiungo mchezaji. Hata uhamiaji wenyewe wanakamata wahalifu wanaopita katika mipaka yetu kinyume na taratibu, lakini kiungo mchezaji ni nini? Ni jeshi la polisi. Hata vyombo vingine vya dola tulivyo navyo ili vifanye kazi nzuri vinategemea nini? Jeshi la polisi. Kwa sisi tujue thamani yetu ni kubwa sana. Thamani yetu ni jeshi la polisi, linaingia popote pale. Ezo ni TAKUKURU atahitaji jeshi la polisi. Uhamiaji jeshi la polisi. Wapi jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ninawaomba tujue umuhimu wetu na thamani yetu ni kubwa. Na tukipambana na madawa ya kulevya, maana yake tutakuwa tumemaliza mzizi wa fitina wa rushwa. Angalau ifike kipindi Daktari Samia aseme kwamba kile cha Arusha hakipo tena. Historia ifanye nini? Lakini kweli anasema kwamba kuna cha Arusha alafu na wa Arusha ndio sisi.
Haitupi heshima. Viongozi wa dini nao wanafikia hatua wanasema jamani, kile kitu jamani, hebu yani mpaka na wao wanasema lazima tuweke mpango kazi mzuri wa kuhakikisha tumepambana hilo jambo. Jambo la nne ni swala la utalii. Hili nimepewa maelekezo mahususi. Sasa nimefurahi kwamba tayari tuna polisi maalum wamekuwa dedicated kwenye upande wa ndugu zetu mabalozi, watalii, na hasa mahusiano mliowajenga ya kwamba ikitokea jambo mna uwezo wa ku access moja kwa moja hata kwenye ubalozi. Hili jambo kubwa sana. Sasa hilo lazima tulifanyie kazi, tulipe nguvu, alafu lielimishe jamii, alafu waje wakiwa na ujasiri ya kwamba ile taifa tukienda kule tuko salama kama vile tuko nchini